Kitaichukulia hatua za kisheria huduma ya taifa ya polisi kwa madai ya kukiuka katiba wakati wa kukabiliana na waandamanaji waliokuwa wakitekeleza haki yao ya kikatiba.
Na akiongea katika uwanja wa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, rais wa chama cha LSK Faith Odhiambo aliwashutumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya Wakenya wasio na hatia ambao walikuwa wakipinga mswada wa fedha wa mwaka 2024.
My grandson.
Zahira Wanjiru anamtafuta kwa hali na mali mjukuu wa kiume mwenye umri wa miaka 21 aliyetoweka siku ya Jumanne.
21 year old. Yeah. Where is he?
Sawia na Zahira, kuna wengine wanaozuru hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kila siku kutafuta wapendwa wao.
Tukaanza kutoka Tuesday, tukatoka kitu saa 4, tukaenda mochari, tukakuja huku Kenyatta. Hata hawa watu wa Kenyatta sasa hii ni wanajua ni mara ya tatu na tumuoni. Tumetoka City Mochari, tumetoka Industrial Area, tumetoka Dandora police station na hakuna pahali tunampata. Sasa tunashindwa wako wapi?
Katika kaunti ya Homa Bay, watu 11 wanauguza majeraha ya risasi katika hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Homa Bay.
Where these people are injured is not the center of where the protests were taking place. So the question we are asking ourselves is, if the work of the policemen is to quell the protesters, then how come we are getting people shot?
Na katika kaunti ya Migori, watu 7 wanatibiwa katika hospitali ya matibabu maalum ya Migori baada ya kupata majeraha ya risasi wakati wa maandamano ya hivi punde.
As an administration, we will continue to encourage the law enforcement agencies to use minimum force and not to shoot people, particularly young people.
Rais wa chama cha mawakili humu nchini LSK Faith Odhiambo amekashifu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupitia kiasi dhidi ya Wakenya wasiokuwa na hatia na anatafakari kuhusu kuchukulia huduma ya kitaifa ya polisi hatua za kisheria.
As LSK, we can say that we'll be filing a petition. Police should be able to be properly dressed and can be identified so that people are aware that these are police officers. But to see police dressed as if they are part of the thugs, yet they are fully armed, it brings a lot of fear to the general public, and also the question of how can you hold accountable someone that you cannot identify. And further, the other policeman who shot at some of the journalists as they recorded the arrest of others, and I think people have been able to share his name and identity, will be taking legal action against that particular officer.
Matamshi yake yaliungwa mkono na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ambaye alisema lazima haki itendwe kutokana na maandamano yaliyoshuhudiwa kote nchini.
And I want to look at William Ruto in the face. I hope he's looking at me. And tell him to rise above himself and realize he has instruments of power and order the stoppage of killing of young Kenyans.
Haya yanajiri huku chama cha LSK kikikiri kwamba ni vigumu kubaini idadi kamili ya wale waliouawa na kujeruhiwa, ambapo kilitoa wito kwa halmashauri huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA kufanya uchunguzi wa kina kuhusu waathiriwa. Jackline Macharia, Darubini.